Piga shangwe na vigelegele, shangilia Bwana Yesu. Amen.
Baba Mungu, asante kwa jioni hii. Ni fursa nyingine njema ambayo umetupa ili tuketi kwenye miguu yako usikie kutoka kwako. Asante kwa ajili ya neema hiyo ya kipekee Bwana Yesu. Tunakutukuza na tunakuheshimu sana. Hata wakati huu naomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, moyo wa mtu huyu ukafunguliwe na akaweze kusikia uzima ambao utabadilisha maisha yake na hata hatima yake kwa utukufu na heshima ya jina lako. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu, asante kwa ajili ya wale wako njiani. Naomba ukawawezeshe kufika salama. Sifa, heshima na utukufu zikurudie unaponena nasi tena, kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen.
Amen.
Naomba umsalimie aliye karibu na wewe, kisha utafute mahali pazuri ukae, ndio twende kulisikia neno la uzima. Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Tatizo kubwa mko online, kwa hivyo ukisikika tu ni mtu mmoja kule, wanajua ni mmoja tu alihudhuria ibada siku ya Jumatano. Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi, yakipiga na leo. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Enyewe nimewakosa kweli, lakini nashukuru Mungu kwa sababu niliwaombea na najua mmeniombea kwa namna fulani. Amen.
Amen.
Niwaletee salamu kutoka kwa Mama Grace Gwajima, ndio mpenzi ambao alituletea salamu zetu na anawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliweza pia kuwa na muda kidogo na askofu mpya wa Pwani anaitwa Maximilian Machumu, amewasalimia. Pia wamama wachungaji wengi walinituma salamu zao, kwa hivyo mzipokee zote kwa jina la Yesu. Ilikuwa wakati mzuri, tuliweza kwenda kutiwa akili. Sema kutiwa akili. Unajua ukikaa huwezi jua kama una hata utawaza una akili mpaka utoke uende mahali kwingine ndio utajua ya kwamba aiya, kumbe pia sina akili, nahitaji kutiwa akili. Amen, amen. Ndio unaona hujaenda hatua mbele tangu mwaka uanze, bado unalalamika ukisema unangojea mavuno. Tayari mavuno yamekomaa, ila hujayapata. Kwa sababu gani? Unahitaji kutiwa akili ili uone fursa,
Hiyo kweli.
so that you can see the opportunity that lies ahead of you. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno yapo kila, yani maandiko inasema tazama mashamba ni meupe, maana mavuno ya nchi yamekomaa. Yohana 4 mstari wa 35. Mavuno yako tayari, na tunajua Mungu anadanganyi. Ama Mungu anadanganya? Mungu Yehova hajawahi danganya. He says, let every man be a liar, but God remains true. Mungu ni Mungu mwenye ukweli tu. Akiongea mother tongue yake ni ukweli. Ila shetani akiongea mother tongue yake ni uongo. Kwa hivyo yuko pale anakwambia hiyo mavuno uliambiwa sio ya kwako, ni ya mwingine. Hiyo ni lies, ni uongo wa kutoka kwa shetani. Na hiyo ndio mother tongue yake, ndio lugha yake ya kikawaida. Kwa hivyo ukimsikiza hautapokea, ila ukiamini Mungu na ujue ya kwamba yeye akishasema imekuwa, hakuna wa kugeuza, bishua mavuno yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Si tayari tushaanza kuyaona, kwa sababu hata sikujua kama nasafiri, nilijipata nimesafiri.
Amen.
Wakati huu nimelala kwa nyumba kiasi sikuwa nimelala in my life. Sijawahi enda nikafungua mlango na kadi. Niliona Hilton Hotel. Lakini pata fursa, mama wetu Mama Grace alitulipia, aliniona tu akaniuliza, unaenda unalala hapa leo kweli? Nikamwambia nawaza nilale hapa. Akaniambia asubiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda akajiona na yeye mwenyewe, kusema ukweli, alipiga gari moto na mashujaa wakatubebea vitu zetu kwa ngesi. Ngesi yenyewe mpaka umeme inawashwa na kadi. Ushaingia hiyo tangu uzaliwe. Mimi sikuwa nimeingia. Hiyo kama sio mavuno ni nini? Yaani hiyo kama sio mavuno jamani ni nini hiyo? Maana kitanda hata sio ile 6 by 6 tuna shida kusema. Kitanda inatoka huku mpaka kule. Hadi unalala unashindwa nilale hivi ama nilale hivi. Sababu hata ukilala hivi bado ni refu. Ukilala hivi ni refu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ako upande wetu.
Amen.
Haijalishi unapita gani, lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu ako upande wetu. Wachawi, waganga, adui wanaweza kuwa wanafanya vita juu yako, haijalishi. Mungu akishakutazama tu, upendeleo wa Mungu ukiwa juu yako. Mtume Paulo akauliza, ni nani aliye juu yako? Hakuna. Maanake unaweza ona kama inachelewa, lakini subiri tu, it's a matter of days. Mimi ningekuwa wewe ningesema amen. Ila hiyo ishakupita kwa sababu kusema. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wakati wa kuinuliwa umeshafika. Angalau pokea sawa sana ulichokiamini kwa jina la Yesu.
Amen.
Kanuni za kuambatana. Nataka nifundishe leo. Nikukumbushe wale pengine hawakuweza kuwepo. Kuanzia kesho tuna mfungo wa siku 3. Kesho Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kwa nini? Tunataka tuzifuate kambi za adui. Bwana Yesu asifiwe. Najua kusikia hiyo wengi hawataki kusema amen kwa sababu ni vita. Angesikia kuna pande ungesikia tu amen mingi mpaka watu wamesimama juu. Lakini sasa ili tuweze kumiliki lazima tuzivamie kambi ambao zimeshikilia fedha zetu, zimeshikilia utajiri wetu, zimeshikilia mali zetu. Amen. Ukiona huna kitu fulani, ukiona huna kiwanja, jua kunaye amekaa kwenye kiwanja chake. If you see yourself struggling in life, huna hata chakula cha kukula kwanza kwa nyumba, jua kunaye ambaye anatumia hiyo chakula yako. Bwana Yesu asifiwe. Waboma wakajua wameshuka, alafu sisi tunakufia hapa. Wakasema haikuna, sikubali. Twende huko huko. Ikipasa tufe, heri tufe tukiwa tumeshikia huko. Bwana Yesu asifiwe. Wakapanga safari kwenda huko kwa kambi za adui. Usifikirie ilikuwa rahisi. Leo hii nikikwambia uvamia ofisi ya Al-Qaeda utakubali. Nataka kujua ukweli, muulize Mary, atakupea story. Bwana Yesu asifiwe. Ila nikwambie ukweli, kwa sababu hiyo ndio ukweli nilitoa kwa kongamano. Mwoga yoyote hatawahi pata chochote. If you are fearful, you never get anything from God. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo, it's unfortunate. Wakati inataja wale ambao watatupwa kwenye moto, jehanamu ya moto wa milele, waoga ndio namba 1. Waoga alafu wachawi wanafuata. Unajaribu kujiuliza kwa nini waoga waanze? Ni kwa sababu ukiwa mwoga hata imani huna. But when you are not fearful, una imani ya kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili uweze kumiliki lazima uwe courageous, uwe hodari. Maandiko kila siku inasema usiogope. Kila siku kuna hiyo neno usiogope.
Mungu anasema usiogope, kwa maana mimi Mungu niko pamoja nao. Usifadhaike kwa sababu nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko pale unaogopa tu. Jana nikaa naongea na Shepherd nikamwambia tuko na watu ambao they are always fearing what will happen. They are always fearing fight. Yani wakisikia mwezi huu tuko na mpango wa kupiga mfungo, wanasema jamani tena. Wanaogopa vita. Sasa ukiogopa vita utapelekwa wapi? Kama vita hata mbinguni ilikuwepo na hapa duniani je? Bwana Yesu asifiwe. Vita yenyewe ilianza kule tunataka kwenda. Ama mnataka kwenda wapi? Hamna mpango wa kwenda mbinguni? Eh? Si ni tumeacha yote tukampokea Yesu. Tunajitahidi kwa namna yoyote kwenda mbinguni, si ndio? Sasa kule tunakoenda ndio vita ilianzia. Ikapiganwa mpaka wakashinda kule. Aliyeianzisha akatupwa hapa. Mwenye hasira nyingi, mwenye ghadhabu nyingi, yani hasira mpaka anatoa moshi na mapua. Yuko hapa. Unawaza yeye akija vile ametupwa hapa. Hakutumwa, hakufunguliwa mlango akafukuzwa, akaambiwa kimbia, ama akatimuliwa tu vile huwa tunatimua umbwa. Maandiko inasema akatupwa. Kitu kinatupwa ni kitu hakina udhamana. Huwezi ukatupa mtoto, ama unaweza? Huwezi kutupa mtoto. Ila akikukosea unaweza ukachukua fimbo ukamtimua, si ndio? Ila shetani hakutimuliwa, alitupwa. Kitu kinatupwa hakina udhamana wowote. Maanake kimekosa value. Cha kutupwa ni kibaya zaidi. Sasa aliyetupwa ndio tunapambana na yeye. Kwa nini? Kwa sababu yeye alipotupwa hapa na yeye alikuja kujenga ufalme wake hapa. Na sisi lazima tujenge nao ufalme wetu wapi? Hapa. Hapa ufalme wetu ni wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vita vitakosa hapo kweli? Vita vitakosa hapo kweli? Haiwezi kukosa. Ukiona umelala ukaamka asubuhi hujakabwa, yani shukuru Mungu. Ukiona yani umejiwekelea tu ukaamka tu na hukuota ukiwa juu ya mti ama ukiwa shimoni, jua angalau uko na nafuu kidogo, ila usijitie moyo ya kwamba uko nafuu. Siku ipo ambao utajipata unaota umekimbizwa, ama unakimbia unapata unakimbizwa. Baba huwa anatuambia vitu vingi sana, Baba Askofu kwa jibu. Mpaka kuna siku alituambia kwamba alikuwa aliota akiwa anapigana, ghafla akaona moto unakuja unamfuata. Moto wenyewe alipoendelea kukemea moto wa uzimiki, ukamkaribia mpaka ukasimama karibu na yeye kama hapa na hapa. Moto ukageuka ukawa mtu, ukamwambia una bahati umenitambua. Na sasa wewe hujautambua, unafikiria ni moto tu, kumbe ni mtu ambaye amevaa umbo la manake tuko kwenye vita. The only advantage is sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutia mtu moyo ambaye anasikia hii vita ni kama imekuwa nyingi, kujua kwamba sisi ni washindi. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Maandiko inamuita mtu wa vita. Maanake ikija ni vita, yeye huvaa umbo la mtu anapigana. Kwa hivyo wakati tunapigana, tunapigana na yeye. Amen. Yuko upande wetu, tunapigana na adui mwovu na tutashinda, na tutashinda kihalali kwa jina la Yesu. Kanuni za kuambatana, nilijisikia nifundishe tu. Kuambatana ndio nini? Nani anakumbuka kuambatana? Kuambatana ni nini? Kuambatana ni nini? Ema, kuambatana ni nini? Sijasikia unasemaje. Apewe mic. Ndio tumsikie kwa sababu sauti yake iko chini kidogo. Kuambatana ndio nini?
Kushikamana, kuungana kwa
Ongea na sauti, uko kwa online, unasikiza.
Kushikamana, kugandamana, kung'ang'ania pasipo kuachana.
Umemsikia? Eh? Ema, tafadhali ongea na sauti ukiwa umeweka maiki kidogo nje. Sikaribie sana kwa mdomo.
Kushikamana, kugandamana, kung'ang'ania pasipo kuachana.
Ehe, shikamana, gandamana, ehe.
Ng'ang'aniana,
Huko nyuma mnasemaje? Siwasikii. Tunataka tusikie kama Ufufuo na Uzima Ruiru ambayo ina shida kutajwa Ufufuo na Uzima, makao makuu yupo ama haipo? Kwa sababu kule mnajulikana kila saa. Tunawasikia online, tunawaona, tunataka tusikie kama mko live. Haya, kuambatana ndio nini?
Tangamana,
Bila
kuachana.
Shikamana, gandamana, ng'ang'aniana pasipo tana. Hiyo ndio kuambatana. Na wakati tunajifunza kanuni za kuambatana, tunataka ili itusaidie kuweza kwenda kule tunakoenda, ambao ni kujenga kanisa la maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia wewe usihofu. Wewe hata usijali kwa nini unajipata tu huelewi hii mambo ya mega church ndio nini. Wale tulienda na wao Moshi juzi, wakati baba alikuwa na mkutano pale, ndio wanajua tukisema mega church ni nini, waliona live. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mega church, macho ya Mungu yakikutazama ina uwezekano wa kujengwa siku moja.
Amen.
Ila ukiwa huna maarifa, wale watu 2,000 umeletewa, 20,000 umeletewa, utawawekaje? Utawalisha aje bila maarifa? Ndio unaona maarifa ambayo tunayapata yana udhamana sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mtume Paulo akaongea mambo fulani wakati sasa niseme kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza ni kwamba kuambatana kwetu lazima kuwe ni kuambatana na mamlaka kuu. Kuambatana kwetu lazima kuwe ni kuambatana na mamlaka kuu. Kwetu mamlaka kuu ni gani? Tunaye mamlaka kuu ambao ni yule ambaye amewekwa juu yetu na Baba wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka yetu kuu ni Baba wetu Askofu Dr. Josephat Gwajima. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio tunaambatana naye kama makanisa ya Ufufuo na Uzima duniani. Ila chini yake kuna maaskofu wamewekwa ambao ni maaskofu wa jimbo. Of course chini yake kuna katibu mkuu na kuna katibu mkuu msaidizi. Wale wote wapo. Ila chini yao sasa kwenye kila jimbo kuna askofu. Bwana Yesu asifiwe. There are bishops who he has placed over us, ili wale tuweze kuambatana na wao. Chini ya maaskofu kunaye anaitwa mwangalizi. Kama unaandika andika hivi. Mwangalizi, kwa Kiingereza we call them overseers. Alafu chini ya waangalizi tunaye nani? Kuhani wa eneo. Bwana Yesu asifiwe, ambao ni mchungaji. Kwa hivyo hata ukisikia tunaitwa SNPs, kuna ngazi kule katikati. Amen. Tuna viwango vyetu. Vile viwango sasa ndio vinaitwa, tunasema ya kwamba viwango vyetu ni bayana. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Alafu kuna directors tena. Sasa mimi kwa kiwango ambao niko nacho, mimi niko kwa kiwango cha mwangalizi Ufufuo na Uzima duniani. Majeshi, majeshi. Ufufuo na Uzima, nikienda pale nina ruhusa ya kuvaa badge ya mwangalizi. Kwa hivyo baba akiita waangalizi wa Juu yetu kuna maaskofu ambao tunaambatana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ukisikia sasa nimeanza kuleta huo utaratibu, ujue kuna mahali tunapoenda. Sasa maandiko inasema Mtume Paulo akaongea akasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza. Akasema mnifuate mimi, maanake alijiamini yeye, akaona mimi kwa mienendo yangu, mimi kwa maisha ninayoenda, ninayoishi, kwa ushuhuda nilio nao, watu wanaweza wakanifuata na nikawafikisha salama. Amen. Unayeambatana na yeye lazima uwe na uhakika ya kwamba yule mtu ana uwezo wa kukufikisha mbinguni. Sema amen. Hey. Kama hakufikishi mbinguni, basi una haja ya kuambatana na yeye. Ni jambo moja nilishafundishwa. Yaani unayeambatana na yeye lazima uwe na uhakika na yeye. Tuseme umezaliwa na mama na huna uhakika na yeye, utakaa kwake? Umezaliwa na mama, si ndio? Mama mzazi wako unamjua, lakini hauna uhakika na yeye, utakaa kwa nyumba hiyo? Utaondoka. Kwa sababu gani? Unajua hawezi akakusaidia. Ila ukiwa na uhakika ya kwamba huyu mamangu ataweza akanilea, anaweza akanisaidia, pamoja na mzazi mwingine wakanifikisha shule, nikafika kwenye kiwango cha masomo ambao ninatarajia kwenye moyo wangu, utamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sasa tunayeambatana na yeye tuna uhakika. Sema uhakika ya kwamba ana uwezo wa kutufikisha mbinguni. Kama hakufikishi mbinguni, ondoka mapema. Kwambia ukweli. Just run away. Enda kwa yule ambaye atakufikisha mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu sisi wote unapotuona hapa, nia yetu ni moja, baada ya maisha haya tumuone Yesu Mwokozi wetu uso kwa Lakini kama hatumuoni, tunajua baadaye tutaishia njiani. Kuna haja kweli? Paulo akasema, mnifuate mimi kama mimi ninayemfuata Kristo. Kama inapotokea unalazimika kutafuta wa kuambatana na yeye, basi lazima uambatane na mamlaka kuu. Bwana Yesu asifiwe. Ambatana na kiongozi mkuu daima. Warumi 13 mstari wa kwanza. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Mara nyingi watu wanafikiria mamlaka zinatokana na watu, lakini imeamriwa na Mungu kwa mambo maalum. Ukiangalia kama wakati wa Ahabu, mfalme na Ahabu amemuoa Yezebeli. Ukiangalia ile combination uisome, utaanza kujiuliza, hivi Bwana Mungu akaruhusu watu kama wale wawe viongozi? Mbona akaruhusu mtu kama Ahabu ambao yeye na mkewe waliangamiza manabii wa Mungu Yehova? Ila Mungu hakumuongoza, hakumwangamiza wakati huo, akamruhusu aishi ili sisi ambao tuko nyuma tuweze kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wale ambao wanapenda history, kuna historia ya kwamba Idi Amin aliongoza, alitawala Uganda. Wangapi walisikia kitu kama hiyo? Kama ukusikia usijali, kama Papisho hajaisikia wakiwa na Moses. Sasa leo ujue ya kwamba Idi Amin kuna wakati alikuwa rais wa Uganda. Na akiwa rais wa Uganda alifanya mambo mengi sana, ambao mengi sio mazuri, ama yalikuwa mazuri mabaya. Leo hii ukiambia Waganda Idi Amin anarudi, wanakubali haraka. Sema, najua ulikuwa mdogo, lakini silikuwanga unatembea tembea huko. Ilikuwa vizuri. Alikuwa mtu hatari. Yeye chakula chake chenyewe ilikuwa nyama za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Stori inasomwa ya kwamba kuna mtu alienda kwake akiwa amekuwa captured. Alipopelekwa kufunguliwa friji akapata imejaa vichwa vya watu. Ungekuwa hapo ungefurahi sana akirudi uongozi. Papesho. Ungefurahi sana akiwa kiongozi tena. Inatuambia kwamba sio mtu mzuri, ila hata yule ambao ni mwovu kiwango chile, kiwango cha aina hiyo, maandiko inasema ya kwamba hata hiyo mamlaka ilitoka kwa Mungu, na kama hakika hata tuseme haikutoka kwa Mungu, hiyo iliyopo imeamuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona maandiko inasema tuwaombee viongozi wetu. We pray for the leaders. Let all prayers be made to those who are in authority. Bwana Yesu asifiwe. Supplications, thanksgiving. Kwa nini? Ili waweze kutawala taifa na taifa iwe na amani, kwa sababu kuwa na kiongozi muovu, taifa watu hulia sana. Ila kiongozi akiwa mwenye haki, watu hucheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanuni ya kwanza ya kuambatana ni kwamba tuambatane na mamlaka kuu. Kwa hivyo ukiona unaasi mamlaka kuu, wewe una tatizo. Akikwambia usifanye na unajipata umefanya tu. Utasaidiwa na nani sasa? Kwa sababu aliyokuwa pale, ile mamlaka imewekwa na Mungu ili uwakilishe ufalme wa Mungu. If you are waiting for one day, ukisoma ukiwa unasubiri siku moja Mungu akuje achukue mic asimame hapa akwambie haleluya, Bwana Yesu asifiwe, unafikiri itakuwepo? Fanya kuongea ile. Hey, tusimame jamani. Nafikiri tusimame nihubiri, nifundishe nikiwa msimesimama kwa sababu siwaelewi leo. Nafikiri vile nimekuwa mbali kule kulikuwa kumechangamka changamka, saa hii nashangaa tuko wapi sasa. Nisikia Max akisema hata yeye anakuanga confused akiongea na watu ambao hawamuongeleshi, mpaka anageuza aangalie kama trouser imefungika vizuri, sababu inaonyesha kuna tatizo. Mama akasema hata naangalia viatu kama zimefungika vizuri. Naweza kuwa nimevaa viatu zikuwa zimeegea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupo.
Tupo.
Tupo kweli.
Tupo.
Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kwani mmepigwa? Sababu funguo na mizigo ile nimeacha juzi tu nikienda, sio hii. Ama tumelishwa vitu usiku sana. Muulize aliye karibu na upo kweli? Muulize aliye yule yuko anafanana na yeye na wewe kweli? Muulize upo? Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni serious sana sasa. Yaani mpaka nasikia niache maiki tu nirudi, nipande gari nirudi nyumbani kwanza. Kwa staili hii. Yeye anasema hivi, hakuna siku Mungu atakuja asimame hapa abague watu.
Ndio.
Ama ipo? Jesus akuje hapa aseme katika jina langu Yesu nasambulia mashetani wote na walazimisha watoke.
Bwana haitakuwepo.
Akija wa aina hiyo utajua huyu sio Yesu.
Ba Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye ndiye mamlaka kuu tosha. Sisi wote kuanzia baba wetu Askofu Gwajima tunaambatana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwa kuambatana na yeye tufike kule ambao alituahidi tutafika. Akasema hivi, naenda kuandalia makao ili pale mimi nipo na nyinyi muwepo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa yeye kutuambia lile neno, tukawa na imani, na ndio unaona kila siku tunajiandaa ili tuweze kuenda kule ambapo alienda na yeye. Manake alishatangulia akasema, naenda kwa baba yangu ambao ni baba yenu, naenda kuandalia makao.
Ndio.
Kama Amesema hivyo ina uwezekano. Alishakuwa kule. Akasema nishakuwepo kule. Hapo mwanzo nilikuwepo. Nilikuwa neno. Nalo neno lilikuwa kwa Mungu. Lile neno likavaa mwili, likavaa utukufu wa Mungu, tukauona utukufu wa mwana wa Mungu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiongea juu yake, manake ni nini? Tumeshamwamini na tuna uhakika ndani yetu ya kwamba kule alikoenda na sisi kupitia baba wetu Askofu Gwajima na chini yake Bishop Kitheka, tuna uwezo wa kufika kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba ukae. Nilimwambia aliye karibu usilale. Kanuni ya pili sasa. Kanuni ya pili. Anayeambatana hawezi kuficha taarifa. Utamwona mtu kuwa anaambatana nawe kama atakwambia taarifa mbaya za watu waharibifu. Yaani watu wamepanga mabaya juu yako, akikwambia tu utajua huyu anaambatana na mimi. Yamkini ukiangalia Wakorintho wa kwanza 5 na mstari wa kwanza, yamkini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa. Hii ni habari ambayo inapaswa Mtume Paulo. Yamkini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Mtume Paulo amepata taarifa, anawaambia Wakorintho ya kwamba kuna taarifa ama habari ambayo inaenea kuwahusu nyinyi, ya kwamba kuna zinaa kwenu, magonjwa ya zinaa yapo. Alafu anasema kwamba kuna watu wanachukua wake wa baba zao. Kwa nini anawahadharifu? Anawapa hii habari ili aweze kuwasaidia kama ile jambo ipo wabadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alipewa taarifa na watu waliokuwepo wanaambatana naye kuwa kuna mtu mzinifu, watu ambao wanafanya dhambi, wanafanya uzini, wanafanya dhambi za uzinifu. Amen. Na akaambiwa ya kwamba katika kanisa la Korintho, sio nje. Ni kama leo mtu akuja akaniambia, mchungaji, huko kanisani la Ufufuo na Uzima kuna watu wanalala nje, wanafanya matendo ya ndoa nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabinti ambao sio waaminifu. Sasa anajaribu kuonyesha kwamba anaambatana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Leo Shepherd hujakuwepo kanisani ama nyumbani, umekuwa nje, pengine kazi ya Mungu, umehubiri, umerudi, umeambiwa, umepewa taarifa na mtu wa hapo nje akakwambia, mchungaji, mtoto wako fulani hajakuwa akilala nyumbani wiki mbili sasa tangu siku fulani. Utamuuliza alikuwa analala wapi? Akwambie alihamia Kwihota kwa fulani. Yule mtu kwa nini anakupa habari? Inaonyesha dalili ya kwamba wewe na yeye anaambatana na wewe. Manake hataki kukuficha taarifa yoyote ambao italeta uzuri kwa familia yako. Majeshi majeshi. Ila mtu ambaye anaficha taarifa inamaanisha kwamba haambatani. Hata akiwa ananena na lugha mpaka yaani ardhi inatetemeka, hawezi akaenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 1:11.
Kwa maana ndugu zangu, nimeharifiwa habari zenu na wale walio wa nyumba mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Mtume Paulo anaambiwa kule nyumba ya Kloe kule nimepewa taarifa na wale walio wa nyumba ya Kloe ya kwamba kwenu nyinyi wa Korintho kuna fitina. Maanake ni nini? Hii fitina ambayo mko nayo moja na mwingine, rekebisheni sasa. Acheni kufitiana, anzeni kupendana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He is trying to build. Mtume Paulo anajaribu kujenga mahali ambapo pamebomoka. Kuambatana kuna raha yake, ambao ukiambatana na mamlaka kuu kuna baraka fulani unaanza kupata.
Ndio. Amen.
Ila usipoambatana inamaanisha unaona mambo yanaenda vibaya, umenyamaza. Inamaanisha ya kwamba laana ambayo Mungu ameachilia hata wewe utaikwepa. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mimi nawaambia vitu ambavyo mimi nimejifunza tu. Nikajifunza jambo moja wakati nimekuja kula, nimekuwa kongamano, ya kwamba ukiwa huna baba wa kiroho huwezi ukaenda popote. Leo mimi ni mchungaji, nimejitoa sasa, nataka kuwa kivyangu vyangu. Manake I am not accountable to anyone. Kuna maisha kama hayo kweli? Kwani kuna mtoto hana baba? Hata wale chokora unaona kule si wana baba? Kwani alitoka wapi? Ni vile tu baba mwenyewe hapatikani. Ila baba wa kiroho kama yuko, anaweza akamsaidia yule mtoto na akakaa vizuri, kesho yake ikawa nzuri. Mimi najua ndugu mmoja alikuja kwetu juzi na akalala siku mbili. Alinielezea alikuwa chokora miaka mingi tu. Ila baadaye alipopata mzazi tu mmoja akaamua kuambatana na yeye. Yule mzazi akampeleka shule, akasoma, akafanikiwa maishani. Sasa hivi ni mtangazaji wa TV. Mafanikio yake yametokana na nini? Yametokana na yeye mwenyewe binafsi kuambatana na huyo ambao ameleta msaada kwake. Sasa wewe kama unataka kwenda mbali maishani, lazima uambatane na naye, jua ya kwamba atakupeleka mbali, atakupeleka juu.
Amen.
Usipoambatana na atakayekupeleka juu, huwezi ukaenda popote maishani. There is nobody in life ambaye amejitoshelesha. Mimi sikuwa najua hii mambo. Nimejua nilipoingia ufufuo na uzima ya kwamba in life you can't go anywhere on your own. Unahitaji mkono wa mtu wa kunyanyua hivi, akupeleke mbele, akupeleke juu, akupeleke mbele, akusongeshe hatua kwa hatua. Wale walikuwa mazishi ya hayati Mzee Moi wanajua mama mmoja alitoa ushuhuda. Sasa hivi ni gavana, si ndio? Eh? Silisema ni gavana eh?
Sema anafanya chini ya gavana, deputy governor.
Eh? Eh, ndio madam. Yes, deputy governor yuko. Alichukuliwa tu, alikuwa ameleta tu maua kama haya kwa rais. Wale watoto huwa wanasaidia kuleta maua. Na kwa kuleta akasalimia rais. Rais mmoja akampenda sana, akaona binti mzuri. Baada ya kukaa kumaliza mkutano, akamuita, akamwambia nitakusomesha mpaka umalize shule ufike pale unataka. Na that's all. Huhitaji kwenda mbele kwa kitu kingine, unahitaji neno moja tu kwa mnayeambatana na wewe. Yaani unayeambatana naye akikutamkia neno lazima litimie.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Ndio unaona leo kila mtu akienda ufufuo na uzima kule, wakati baba Askofu Gwajima yuko, kila mtu anataka asikie atasema nini. Hata kama unasikia taya, lazima ukae makini usikie baba anasemaje juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia niko makini Bishop Kitheka akiongea tu, kwa sababu kuna wakati anaongea namsikiza.
Sana kwa sababu nataka nisikie anasemaje juu ya kule tunakoenda. Majeshi, majeshi. Kama leo tulikuwa tunaongea naye akaniambia Ufufuo na Uzima Ruiru lazima tusonge mbele. Kuna mambo ya kujinyima ili tufike kwenye malengo ambayo Mungu amesema tufike. Bwana Yesu asifiwe. Yale ni maneno ambayo ni ya mtu mwenye mamlaka, mtu ambaye anacheza cheza hawezi akakwambia hivi. Kwa hivyo wakati mwingine ninamsikiza. Kwa nini? Ninajua neno ambao ameliongea nikilifuata tu litatusongesha hatua mbele kuelekea kwenye hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai alipewa taarifa kuwa kuna mtu ama kuna mauti iliyokuwa imepangwa na mfalme Ahasuero, na Mordekai akapeleka taarifa kwa Esther ambaye naye alimfikishia taarifa mfalme. Unaisoma kwenye kitabu cha Esther 2, Esther 2 mstari wa 21 hadi 22. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wangoje mlangoni, wakaghadhibika, wakataka kumpelekea mkono mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esther malkia. Naye Esther akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Unaona, huyu anapata taarifa. Huyu ni Mordekai amepata tu taarifa kuwa kuna mauti ambayo imeandaliwa na imepangwa kwa mfalme Ahasuero. Akajua, nimepata taarifa ya aina hii ya kwamba mfalme ambao mimi mwenyewe niko chini yake atauawa. Akasema sinyamazi na ile taarifa, akaipeleka taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni ngumu sana kutoa taarifa za aina hii, lakini jaribu kuimagine kama huyu mfalme Ahasuero angeuawa, Esther angekuja kuwa malkia kweli? Manake destiny ya Esther ingekatiliwa njiani. Na wewe kwa kuficha taarifa fulani inamaanisha ya kwamba kuna destiny za watu fulani ambao zitakatiliwa njiani. Ila Mungu anataka wafike kwenye destiny zao, anataka wafike kwenye hatima yao. Ila kwa nini hawafiki? Kuna mtu ambao ameficha taarifa ambayo inahusu mambo fulani ya ubaya ambao imeandaliwa. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya
Paulo alipelekewa taarifa kuwa kuna watu 40 ambao wamepanga kumuua. Wakasema hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Ungesikia taarifa kama hiyo, ungeenda kumwambia Paulo, kuna watu wamepanga kumuua. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya
Ujue kila neno ukilipeleka lazima uwe na evidence, si ndio? Lakini kukapatikana mtoto tu mdogo ambaye alisikia ikiongewa na wale wa jamaa 40, wamekuwa they were all lying in wait, wamejificha. Kazi yao ni kungojea kusema ya kwamba hawa hawataendelea. Kunao wamekaa kikao wakasema hawa watu mpaka wahame hapa. Na probably una taarifa ya kujua mpaka ilikaliwa wapi, hujasema. Manake wale wanang'ang'ana maishani ili wasonge mbele, wasongeshe injili mbele, watu waokolewe. Ukiwa na taarifa ile, na wewe huwezi ukapona. Ila ukitoa taarifa, watu wanaweza wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Paulo kutokuuawa, tumeweza kupata agano jipya. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Yaani Paulo ameandika zaidi ya 3/4 ya agano jipya ya Biblia hii. New Testament, 3/4 ya vitabu kaandika yeye. Sasa kama taarifa haikufika, kama hakupeanwa, yule kijana aliogopa akasema, jamani, naogopa. Watasemaje? Wacha tu nijifanye sikujua, alafu nilale. Kuna watu wengi hata sisi wenyewe ambao ni wa Gentiles hatugefikiwa na Injili. Majeshi, majeshi.
Lakini kwa yule kijana kujitoa kusema siogopi, napeleka taarifa, Paulo hata uawa, tukaokolewa pale, tukasaidikia pale. Ndio unaona leo watu hawaiti tu mataifa, watu wa mataifa. Sisi tena kwa sababu ya ile taarifa iliyopeanwa, Mtume Paulo akaokolewa, na sisi sasa tukapata wokovu. Leo kwa sababu ya ile tunaitwa wana wa Ibrahimu. Uzao wa Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambao aliambatana majeshi majeshi. Matendo ya Mitume 22, 23, 12. The book of Acts of Apostles chapter 23 verse 12 to 17. Nisome katika jina la Yesu. Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala kunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani wakasema, tumefunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Yaani ni watu wameapa. Sio kama mshaisikia watu wameapa, wameteka note ya kwamba sisi hapa hatuli hadi mtu hapa mpaka jamaa aondolewe, tuone ameteremshwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakapeleka taarifa kule, wakasema hatuonji kitu hata tumuue Paulo. Sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza dali amlete chini kwenu, kama kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tutayari kumuua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kutokea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Huyu kijana anaitwa mjomba, manake aliambatana na Paulo. Amen. Leo hii nikijua kuna mabaya yameandaliwa juu yako na nisikupe taarifa, inamaanisha sikupendi. Hata nikikupenda inamaanisha in one way I don't love you. Hata nikiwa najifanya nakupenda mimi, ila kuna jambo nalijua, lakini sikwambii. Ninajua hii njia unayoipita itakupeleka motoni, lakini sikwambii, manake sikusaidii na sikupendi. Ila nikijua hii njia unayoienda Pastor Emmanuel itakupeleka shimoni, ni jukumu langu kukuhadharifu mapema, kukwambia epukana na hii, tembelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nafanya hivyo inamaanisha kwamba naambatana na wewe na ninakupenda kwa namna fulani. Sasa niwaambie hivi, vile mnavyoona hivi, kuna watu wameapa, na watu wameapa kwa kiapo ya kwamba wao hawali wala hawakunywi mpaka wewe uondoke ufufuo na uzima. Wewe uo wewe uo yaani nikwambie ukweli, si vyema nikwambie tu truth.
Ondoke. Ondoke.
Kuna watu wameapa, wamesema hawa mpaka tuwaondoe, hata kama ni kutumia watoto, hata kama ni kutumia wake, hata kama ni kutumia waume, hata kama ni kutumia rafiki, aondolewe. Akienda deliverance, no problem. Akienda House of Grace, no problem. Hata akienda Full Gospel, no problem. Lakini tu aondolewe ufufuo na uzima. Wameapa. Wengine wanatoa kafara kila siku. Wewe mwenyewe uko tayari kutoka ufufuo na uzima?
Hapana. Hapana, sio mimi.
Moses,
Sio mimi.
uko tayari?
Ipo.
Sio mimi.
Ema anajaribu sasa, hii inaendaje hiyo? Ndio hivyo sasa.
Tutoke twende kwa nani?
Ndio hivyo sasa. Petro akasema Siku moja wametembea na Yesu na kulikuwa na watu wengi tu walikoenda pamoja.
Ndio.
Yesu akaangalia wale watu na vile kama wanakanyangana wenyewe wakimfuata. Akakumbuka aliwapa mikate wakala wakashiba na samaki. Akakumbuka tena hawa hawa niliwafanyia muujiza tena mahali. Akamwambia hata kwa kukanyangana huku, naomba muondoke mrudi kwenu.
Wee.
Yaani akamwambia ondokeni tu. Mimi sina haja, mnifuate. Kwa nini? Alijua mioyo yao.
Mm.
Alijua hawa ni chakula tu ninaofanya wanifuate. Alijua tu hawa wanakuja kwa sababu wamesikia mama ametangaza ni mwaka wa mavuno. Wasipoipata wataondoka tu. Ila wakiambiwa pale mnapoenda kuna misukosuko ya maisha na mateso mengi. Utajaribiwa baada ya
Kuokoka.
Shema ananiangaliza baada ya sana. Baada ya kuokoka utajaribiwa.
Utajaribiwa. Ndio.
Ujaribu kule, mimi mwenyewe nijaribiwe. Na kule nilipitia vile niliteswa na mama wa kambo. Babangu vile alikuwa ananipiga tu ananifunga kwa mti, sikubali. Heri nirudi kule. Yesu akamwambia rudini. Na maandiko inasema from that day, tangu siku hiyo wengi wakarudi nyuma.
Ndio.
Wakaacha kwenda kutembea na yeye, wakaacha kuambatana na yeye. Ila kuna mmoja tu ambaye alisema siondoki. Anaitwa Petro.
Ndio.
Simoni Petro akamwambia, ni kweli unasema tuondoke, ila tutaondoka twende kwa nani?
Nani?
Maana wewe
Na uzima. Amen.
sio kule, sio mazao, wewe una uzima wa milele.
Na uzima. Ndio.
Manake tukiambatana na wewe tuko sure mbinguni tunaenda. Tunaweza kuwa tutaenda bila chochote, ila mbinguni tuna uzima wa milele.
Amen.
Tunaweza kuwa hatuna nyumba hapa duniani, tunaweza kuwa tutaishi kwenye nyumba za kufukuzwa, tunaweza kuwa tutakuwa tunateseka, ila tuna uzima wa milele kwako, tunaambatana na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tufike mahali tujue ya kwamba tunayeambatana na yeye wakati mwingine hawezi akatupa kila kitu. Anaweza akakupa, lakini sio kila wakati. Hiyo itakuondolea hofu ukiona wengine wamepokea miujiza instant na wewe hujapokea. Umekuja mbele, nimeombea kila mtu. Mwingine alikuwa mgonjwa amepona mpaka anatoa ushuhuda, wewe hujapona. Utashikwa na wasiwasi ya kwamba mimi nafikiri aliniombea akiwa hataki. Nikikuombea na kuombea nikiwa nataka. Kitaka kujua nataka anga kuombea mtu, uliza Penina. Penina namuombeanga. Naweza mpata hata kwa kitanda nimwekelee mkono, tunaajika namuombea. Yeye atafikiria namwamsha. Ila naweka nikiweka mkono pale najua tu. Kuna jambo natamka pale. Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Wakati mwingine naweza kuwa nasalimiana na Shepherd. Ila kwa kusalimiana na yeye kuna neno nitaachilia ambao lile neno litampeleka hatua zingine mbele, mbili tatu, mwezi huu, mwezi ujao, lakini yeye hatajua kama nililitamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kunaye ameapa ya kwamba huendi mbali mpaka wewe mwenyewe usimame kwenye nafasi yako useme hata kama ameapa nasonga mbele, alale asilale, aape asiape, nasonga mbele kwa jina la Yesu. Ufufuo na uzima, siondoki mimi.
Amen.
Wakati nilikuwa pale, nilikuwa kikao, nilikaa kikao, nilipata nafasi kidogo tukiwa tunasubiri chakula, nikakaa na wamama wachungaji wachache na waskofu wawili wake waskofu wa kutoka kule. Nikamwambia nyinyi watu mko blinded. Yaani mmepofushwa kufikiria ufufuo na uzima ni dini.
Hiyo kweli.
Mko blinded kuwa na mama kama huyu, lakini mnakaa na Njaa, mnapigana nyinyi kwa nyinyi bila kujua ya kwamba jibu la maisha yako liko kwake. Ndio unaona kuna watu walikufa kule Bethlehemu na Judea hata kama Yesu alikuwa pale. Na wanazika. Kuna walikuwa wagonjwa tu mpaka maukoma. Ila Yesu yuko pale ambao anajibu la maisha yao. Maanake hawaambatani na yeye mpaka wanaenda kwa makanisa zao. Hata leo Yesu akidhihirika atembee, utaona tu watu wanaenda kanisa zao, hawaamini anaweza akawasaidia. Yaani I will not be surprised. Ndio unaona ukisoma kitabu cha Ufunuo imejaa siri nzito yani. Inaelezea kuhusu kurudi kwa Yesu, unyakuo wa kwanza. Yesu kwanza, kuna ile unyakuo wa kwanza. Baadaye kuna wale watarudi hapa duniani ndio wahukumu kanisa, wahukumu dunia. Lakini kwenye mtingiziko ule kuna wengine tu, hata kama watakuwa na Yesu, wanatawala dunia pamoja na yeye, wataona tumwache huyu, turudi kwa huyu muovu tulikuwa tumemzoea. Sasa utasikia watu wako na msemo ambao wanasema heri shetani wa mnaomjua kuliko malaika wasiomjua.
Malaika wasiomjua.
Tangu sikubali nikajua malaika wewe. Ati shetani unayemjua. Unajua hao ni watu wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuambatana, Mtume Paulo akapata taarifa ambayo ilimsaidia. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Sema kwa jina la Yesu. Yeyote aliye hapa ya kwamba hata kunywa wala hata lala mpaka mimi nitoke ufufuo na uzima, leo namtangazia kwa jina la Yesu, sitoki mimi, sitoki mimi, niko ufufuo na uzima maisha yangu yote kwa jina la Yesu. Yeyote aliyetoa kafara ili mimi niishi na matatizo, niwaze taabu zangu zinatokana na ufufuo na uzima, ninampiga, nampiga, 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 namponda leo, nampasua pasua, namteketeza kwa jina la Yesu aliyeapa kwa kiapo ili kuniondoa kwenye utakatifu wa Mungu. Nampiga leo, namponda leo, nampasua pasua, namteketeza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakatarakapo yamabababababa rakatarakabababa yamorakatarababaaba imakatarabababa yarakatarabababa. Wachawi wote, washirikina wote walioapa kwa kiapo ati wanavumilia ufufuo na uzima kwenye uso wa Mungu, na wapiga leo, na wapiga, na wapiga leo. Rakatarakapo yamababababa imorakatarabababa, na wafuata kwenye vienge vyao, nawapiga, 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 dakika mbili anza kuwapiga. Rakatarakapo yamababababa imorakatarabababa, nawapiga leo, nawapiga, nawapiga wachawi wa Bongo, wachawi wa Kuhota, wachawi wote wa Kiambu, nawapiga leo, nawapiga, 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 nawapiga wachawi wanawake, wachawi wanaume na mauko yao, nawapiga leo, nawapiga, nawapiga, nawapiga leo. Anza kuwapiga rakatarakapo, wao sio ndugu zako, anza kuwapiga. Wameapa utoke ufufuo na uzima, wameapa utaapike, wameapa utavuka mwaka huu. Anza kuwatandika, nawapiga leo, nawaponda ponda, pasua ngome zao. Rakatarakapo yamababababa yimakatarabababa yarakatarabababa, achilia makombora kwao, achilia makombora kwenye nyumba zao. Rabakatarakapo yamababababa. Yesu akasema, nalijenga kanisa langu juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu rabakatarakapo yamababababa yarakatarabababa hayatakushinda, hayatakushinda, hayatakushinda. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu nawapiga wote wanaozuia watu kuja, nawapiga, anza kuwashughulikia wanaozuia watu wasije, wanaowawekea mawazo wasije ibada za katikati, anza kuwashughulikia sasa, wafyeke wote, mashetani wote, yarakatarakapo nawafyeka leo, nawateketeza machozi Uzao wanaozitegemea, shambulia nguvu zao, shambulia uwezo wao, shambulia, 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 shambulia leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Na pakatarababa yamara katarababo baba, shambulia, shambulia, shambulia.
Nawafuata kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wachawi wote, wachawi wote, kila nguvu za giza ninaamuru expire kwa jina la Yesu Kristo. Yandokoshakapa eria makapashakapa eria makapalakapa, nateketeza kila vitabu vyao, nateketeza kila uchawi wao, nateketeza kila uwezo wao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, neno langu si kama moto, asema Bwana majeshi, au ni mtu mtu ambaye vipande vipande. Bwana, achilia moto, naachilia moto kwenye vikao vyao, naachilia moto kwenye vikao vyao, kwenye maagano yao. Leo naachilia moto, naachilia moto. Ulituma neno lake na waokoa katika maangamizi yao, nami naituma neno liwe kama moto, natuma neno liwe kama moto, ninatuma neno liwe kama moto, likateketeze kazi zao, likateketeze vikao vyao, likateketeze maagano yao, likateketeze plani zao. Nateketeza, ninaharibu, ninaharibu, ninawapasua, nawapasua, nawapasua, nawapasua kwa mamlaka ya Yesu. Yandokoshakapa eria makapashakatapa eria masakapalapa likaposhakapa eria makaparakapa.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Yale maagano uliyofanya katika kanisa, ile mipango uliyopanga kinyume na kanisa, leo tunakufyatua, tunakupasua, tunakupasua, tunakupasua. Mipango miovu uliyopanga na kanisa, mipango mibaya uliyopanga juu ya kanisa, na kufyatua na kupasua leo, na kupasua leo kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ewe Herode wa kanisa, ewe Herode wa kanisa, leo tunakufyeka, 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 tunakuteketeza, tunakuteketeza leo, tunakuteketeza leo kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi, nami leo niachie moto ukuteketeze yeye mwanamke mchawi, yeye mwanaume mchawi kwa mamlaka ya Yesu. Yando kaposha kapa yeye makataka shaka reka posha.
Shaka kaya raboboshaka. Amen. Naomba tukae tumtolee Bwana sadaka zetu, na huku naendelea kufundisha. Amen.
Amen.
Shika sadaka yako ukiwa umekaa. Nataka tuende kwenye kanuni ya tatu. Amen.
Amen.
Nimefundisha tu mbili sana, nataka tuende ya tatu. Shika sadaka yako kwanza tuombe. Kama uko na zaka unaweza ukaitisha bahasha upewe kwa jina la Yesu, ama sadaka ya shukurani. Sadaka pengine unataka kutoa ili familia yako iwe na afya njema. Kama kuna jambo Mungu ametenda, nataka kutoa sadaka ya shukurani, pewe bahasha kwa jina la Yesu. Baba Mungu, asante kwa sadaka na zaka na kila aina ya matoleo ambayo tumeleta kwa nyumba ya ufufuo na uzima. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninazitakasa sadaka hizi zote, na ninaomba leo zikafanyike kuwa kiungamanishi cha mtu huyu na madhabahu ya ufufuo na uzima, akatawale, akamiliki, na hata baraka za Mungu ziendelee kujaza na kujaa kwenye maisha yake na kutisha kuwe juu yake. Kwa jina la Yesu nalazimisha anga lake liachiwe, anga la baraka zake liachiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na leo naomba baraka juu yake anapokutolea na moyo wa kupenda kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen.
Amen.
Aya, kanuni ya tatu unapoendelea kuchukua sadaka sasa, kuambatana kuwe kimaandiko na sio hisia. Kuambatana ni kimaandiko na sio kwa hisia. Mtu akihubiri vizuri ndio uambatane naye? Yaani manake ni nini? Wewe unaambatana na anayehubiri vizuri tu peke yake? Hey! Mtu akihubiri vizuri tu ndio unapaswa kuambatana naye?
Hapana.
Au akiponya wagonjwa ndio uambatane naye?
Hapana.
Aha. Hapana.
Unaambatana na yule ambaye Biblia imemtaja uambatane naye, na sio kwa hisia, sio kufuata mkumbo. Yonathani hakuambatana na Sauli ambao ni babake. Nenda nikifika hapa utanielewa. Yonathani hakuambatana na Sauli aliyekuwa babaye, ila badala ya kuambatana na Sauli akaamua mimi siambatani na babangu mzazi bwana, naambatana na mwana wa Yese. Simjui mimi, hata sio wa ukoo wangu. Yonathani ni wa kutoka ukoo wa Kishi, wa Benjamini, ambao Biblia ina Sauli alikuwa anasema ndio sisi ndio wadogo kabisa, we are the least. Ila Sauli alikuwa mfalme. Akiwa mfalme, mwanao amesema siambatani na wewe hata kama wewe ni mfalme, naambatana na yule anayechunga kondoo. Leo nataka kukutia akili. Amen. Nataka kukutia. Unajua unaweza kuwa unawaza uko na akili lakini utajipata huna. Nilipoenda kongamano hii nilienda ndio nilijua, kumbe nilikuwa namhitaji mamangu Grace Gwajima ili nipate akili. Kumbe kuna vitu niliwaza nazijua na sijui. Unafikiria ni rahisi sana kuambatana na mtu ambao hana chochote? Hana kitu. Yaani wewe umetoka from a royal family. Sawa? Umetoka kwenye family royal ya urais. Babako mzazi ni rais. Anaishi, umelelewa State House. Ila umesema mimi mwenyewe kama Robinson nimeapa siambatani na wao. Unaulizwa unataka kuambatana na nani? Unasema yule ambaye anachunga mbuzi kule kichakani. Kama huyo sio enda wazimu ni nini? Hiyo sio uchaa kweli? Manake ni nini? Kwa huyu kuamua huko hivyo, kuna mahali alikuwa ameshachungulia akaona huyu haendi mbali. Ni babangu huyu, ila hawezi akaenda mbali. Kwa moyo huyu, kwa maisha yake hii, kwa wivu huu, hatuwezi tukaenda.
Ila mchunga mbuzi.
Ila mchunga mbuzi hapa amegwaragwara, hata haogangi, anaoganga Sunday peke yake. Anaweza akanishika mkono akanipeleka mahali. Sikwambia ukweli, naweza kuwa sikupei mali. Naweza kuwa sitakupea shamba. Ila kuna jambo moja najua nitakupea. Mbinguni nitakupeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jonathan, niwasomee hiyo andiko. Maandiko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 20. Namalizia, siwezi soma zingine zote. Nataka nimalizie na hii ya tatu, alafu siku ingine nikipata fursa, Mungu akiniwezesha, nitaenda kwa hizo pointi zingine. Nafikiri Saturday nitaziangalia vizuri zaidi. Amen. Lakini pointi ya tatu ambayo ni wa Samueli wa kwanza 20 na mstari wa 13. First Samuel chapter 20 and verse 13. Maandiko inasema, Bwana anitendee mimi Yonathani hivyo na kuzidi, ikiwa yampendeza baba yangu kukutenda mabaya. Huyu ni Yonathani anamwambia Daudi, kama baba yangu ameamua kukutendea mabaya wewe, nisipokufunulia haya ambayo anapanga, Kuwa Mungu anitende yale pia, na Bwana awe pamoja nawe kama alivyo pamoja na baba yako. Nikuulize swali na nikuwekee akili kidogo. Tukitoka hapa, ningetaka ujaribu kuwaza kuhusu maisha ya Jonathani na Daudi. Jaribu kuwaza Musa ambao amelelewa kwenye palace ya Farao, ambao ametoka baadaye akaona Wayahudi vile wanatengeneza matofali kule, vile wanateseka, akasema heri niache hii uzuri wote niende nikateseke na ndugu zangu kule. Jaribu kuwaza. I want you to put yourself in those shoes. Ujiulize, kama mimi babangu ni rais, tuseme babangu ndio rais wa Kenya leo, nitasema siambatani na yeye, nitaacha mazuri yale na Emmanuel ambaye anachunga kanisa Kisii.
Yes.
Yaani niende nikateseke na yeye, niende nikalale njaa akilala.
Mm.
Usifikirie kuwa mchungaji ni rahisi.
Eh.
It's not easy.
Yes.
Ni kitu very hard. Utajua ni ngumu until you become one. Hallelujah. Muulize Peter siku zile anaachwa hapa nini inamfanyia. Nikirudi na kujanga na pana muangalia leo. Amesongesha shimo ingine tena. Sijui next time itadungwa gani sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila anasema na one of the days niache Peter for a man. Hallelujah. Utapata hata akirukaruka hivi anaweza akagusa tasa. Kwa nini? Kwa sababu mzigo wa watu unamlalia. Akisikia mambo fulani alijifungua tu operation, anaanza kulia, anasema Mungu atatoka kweli, amepelekwa hospitali, ameambiwa operation, what will happen? God, I pray in the name of Jesus, atoke salama Mungu, mtoto asife Mungu. Unafikiria atalala? Ndio unaona wakati kama huo hata anapika mandazi unasikia 3/4 ya mandazi imeungua. Lakini neema tu inakuwepo, customers hata hawaoni, wananunua tu. Kwa nini? Mungu ameachilia neema fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigieni shepherd makofi. Nakumbuka siku moja tulienda mazishi kule Ukambani, si siku hiyo tukienda, si nakumbuka. Tukaamua sasa hapa nani anaachwa? Tukaulizana, Pastor Mora, itakuwaje sasa? Shepherd, watu hapa nani ukuwe mchungaji? Hapana. Mimi lazima niende mimi secretariat. Tukaangalia tukaambia Moses, wewe utakuwa mchungaji. Kwa ofisi nakumbuka pale. Alisema itakuwaje sasa? Anajaribu kushikilia shepherd. Utahubiri nini? Sijui kama alipewa jibu ama hakupewa. Ila niliona ameangaliwa na upepo wa busi. Akamwambia jipange. Zile notes umekuwa ukiandika wakati tunahubiri ndizo utaangalia uhubiri kamoja hapo. Chanzo cha matatizo. Na pia ni wewe mwimbaji. Watu walikuja hawakuja. Watu walikuja hawakuja. Ulihubiri huku hubiri. Walitoa sadaka hawakutoa. Kwa hivyo hata tukikupea ingine hatuogopi. Tunajua inaweza.
Kana.
Cha muhimu ni kujua ya kwamba ukiwa tunaongea swala la kuambatana, usiangalie position ya mtu kwenye maisha. Usiangalie ana nini, material things ambazo ako nazo. Usiangalie pesa aliyo nazo. Ndio unaona mimi nawaheshimu wake sana. Mimi nikiona Papisho nafurahi sana. Mwambie ukweli. Na watu wengine tu.
Siku nilisikiza ushuhuda wa Peter nilifurahi sana, ulinibariki. Ila mke alikuja tu, anajua jamaa hata kitanda hana, lakini amesema naambatana na wewe. Mama ameingia kitu ya kwanza na kumbuka hiyo ushuhuda mpaka wa leo, lakini ni ushuhuda wa kipekee sijaisikia kwingine. Amepita badala ya mkaribisha amwambie karibu kiti, alimshika mkono akamwambia tupige magoti sasa, tuamini Bwana hapa kwa sababu tunakulanga kwa imani. Ila akitoka nyumbani hakuna mtu wa imani. Mama angekuwa na ile akili ya wanadamu angemwambia, "Ate nipige magoti. Nimetoka huko mbali nikuje kupiga magoti hapa nikule kwa imani." Imani ishaiwekwa kwa sufuria ikaiva. Ishaiwekelea imani sufuriani na ukaweka maji tukule. Lakini akaamua kuambatana. Leo hii huko ama nini? Bado mnapika kwa imani? Sasa leo hawapiki kwa imani. Mungu angalau anawapeleka mahali mema. Na watatajirikia wapi? Hapa hapa. Watajenga nyumba wapi? Hapa hapa. Watanunua gari zao hapa. Watajenga ploti zao za kukodisha hapa, asema Bwana majeshi. Kwa nini? Sababu yule kuna uwezekano kule alikuwa ametoka hata ajali hata ajali. Unajua kwamba ushaisikia wakipika na imani. Ila alikuja na akaamua kukaa. Na waza Yonathani pia alikuwa na uwezo wa kuchungulia rohoni, akajua mzee hata kama ni babangu aendi popote bwana. Miaka michache kutoka hapa hata atakufa. Ila huyu mwana wa Yese huyu ana ahadi na Mungu, nikiambatana na yeye atanifikisha kule natakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ambatana na mtu ambaye unajua ana kesho. Ambatana na mtu ambao ana ahadi na Mungu wa mbinguni, atakufikisha mbali. Ukiambatana na mtu ambao ana ahadi na vitu vya dunia ni huendi popote. Ndio unaona baadaye Mungu analalamika, anasema jamani, Sauli, I regret nimemteua kuwa mfalme. Yaani Mungu ana regret yani. Mungu anasema ningejua, yaani huyu singemuweka awe mfalme Bwana. Nimemwambia waangamize Waamaleki, lakini hajatenda. Badala yake amechukua manono yote amejiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kesho yake, future ya Sauli iliishiaje? Alifia vitani. Amejaribu kukimbizana na mpakwa mafuta baadaye hakuweza. Kwa nini? Maandiko inasema ya kwamba usimguze masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Matendo yote ambayo ni ya mabaya ambayo yanapangwa juu ya Daudi, Yonathani anaona hivi. Huyu anajaribu kunyosha mkono wake juu ya masihi wa Bwana, huyu hawezi akaenda. Anaweza kuwa babangu mzazi, lakini hawezi akaenda. Let me tell you. Tayari ana laana, na siambatani na mtu analaana. Hata kama ni baba mzazi. Kule tunakoelekea, namalizia. Kule tunakoelekea, tafuta mtu ambao ana ahadi na Mungu wa mbinguni. Tafuta mtu ambao Mungu anaongea na yeye, ana ahadi na Mungu. Yule mtu atakufikisha kwenye hatima yako na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Naomba usimame sasa nikubariki. Shika mkono wa mtu aliye karibu na wewe. Nataka uchukue dakika moja tu muombee yule uliyemshika mkono. Nataka umuombee hivi. Nataka umuombee hivi. Ya kwamba Mungu nakuomba ufungue macho yake huyu ili macho yake yaone wa kuambatana naye. Sishikane wakati kamera manana mtu. Na nailisha kwa jina la Yesu walio online waambatane kwa jina la Yesu.